Ninaamini bila shaka mnaendelea vizuri tena kwa wakati huu, ndugu zanguni. Hii dunia ina mambo kweli kweli, yaani unakorofisha mwenyewe alafu ukipigwa unaanza kulia. Lakini kwanza taarifa ni kuwa Irani ameangusha drones nyingi sana za Israeli ambazo Israeli alizituma usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa ya tarehe 19 mwezi huu wa 4. Kwa hiyo hizo drones nyingi ameziangusha. Na kabla sijaendelea hapo, kama hiki nilichokianza kukiongea hapa kuwa yani unakorofisha mwenyewe alafu ukipigwa unaanza kulalamika, ukipigwa unaanza kusumbua watu wengine, kwa sababu haya yote yasingetokea endapo kama huyu Myahudi asingevamia ule au asingepiga ule ubalozi mdogo wa taifa la Waajemi kule Damascus nchini Syria. Kwa hiyo nimefafanusha hata kwenye nini clip iliyopita kuwa unajua ile international law, zile sheria za kimataifa au za Umoja wa Mataifa, ni kuwa mtu ambaye anakuwa ameshambulia ubalozi wako haina tofauti na mtu aliyeshambulia taifa lako. Kwa hiyo ndo maana unaona hata Mwajemi alipoanza, unaona hakukuwa na nini kubwa sana, kwa sababu ya hizo ni sheria zinajulikana kabisa, sheria za kimataifa, hasa article namba 51. Kwa hiyo Irani amefuata hiyo sheria yote. Hata alipotuma ule mzigo ile siku ya Jumamosi ile, alipotuma ule mzigo kuelekea upande ule wa Israeli, manake ni yuko kwenye hiyo article namba 51. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa kwa taarifa zilizoko na taarifa nyingi ni kuwa huyu Mwirani au Mwajemi ameweza kupangua, kwa sababu tunakumbuka usiku wa kuamkia sasa hii Ijumaa ya tarehe 19 ya mwezi wa 4 ni kuwa Israeli naye amejibu mapigo kwa kuweza kutuma drones, lakini pamoja na ndege kushambulia mji wa Isfahani, unaitwa hivyo huko Irani, Isfahan. Kwa hizi drones zote zimeweza kupanguliwa, na nataka nikuambie au nikupe taarifa namna ilivyo, ili watu waache kuwa na wasiwasi, kwa sababu watu wengine tayari washakuwa na pressure. Sasa mbona tena Iran imeanza kupigwa na nini na nini? Hii ni kawaida, lazima kidogo naye Israeli angeonyesha kuwa naye yuko active. Kwa hiyo ndio maana, lakini hizi drones zote zimeweza kupanguliwa. Kwanza, Irani imekiri kuwepo kwa milipuko huko Isfahan. Hili jambo kabisa Irani wao wamelikiri kabisa kuwepo kwa hiyo milipuko. Lakini drones zote zilizotumwa za Israeli zimepanguliwa au zimedunguliwa hewani. Hakuna mlipuko ulioripotiwa wa ardhini. Hii milipuko yote ilikuwa ni hewani, maana zimefanyiwa namna huko huko hewani. Kwa hiyo taarifa inasema ofisa wa Irani aliiambia Reuters kuwa hakuna kombora hata moja lililotua kwenye mji wa Isfahan. Milipuko ilikuwa ni matokeo ya mifumo ya ulinzi ya Irani kuwa activated, kwa sababu hii mifumo ya ulinzi ikaji activate automatic baada ya kuona zile drones zinafanyaje, zinakaribia hapo kwenye huu mji wa Isfahan. Sasa swali litakuja, je, ni mifumo ya ulinzi ya Irani mwenyewe au ndio ile ambayo mtakatifu wa vita Vladimir Putin amepeleka juzi? Kwa sababu naye juzi Putin amepeleka pale mifumo ya nini? Mifumo ya ulinzi kwa ajili ya kuwalinda Waajemi au kwa ajili ya kulilinda taifa hili la Waajemi. Kwa hiyo iko namna hiyo. Lakini Reuters na media za Marekani zinaripoti kuwa kulikuwa na mashambulizi yaliyofanywa na Israeli huko Isfahan. Lakini taarifa za uhakika kutokea Irani zinasema Ijumaa leo mapema jeshi lake limeharibu drones za Israeli na hakuna madhara yoyote. Hizi ni taarifa kutoka kwa Irani. Wengine tukiongea hivyo wanaanza kusema hawa Irani wanadanganya, sijui nini na nini. Lakini hakuna ripoti ya uharibifu hata kwenye vyombo vya magharibi kuwa vimeripoti kuwa eti kumetokea uharibifu. Lakini hizi ni taarifa kutokea wapi? Kutokea kwa Waajemi wenyewe. Kwa hiyo Iko hivyo, lakini Richards wanasema Marekani hajahusika, kwa sababu kwenye hii Marekani hajahusika, na ukumbuke kabisa kuwa Marekani ndo amekuwa akimsisitiza sana Myahudi asilipize kisasi, lakini Myahudi kwa sababu alikuwa na shingo ngumu, hataki kumsikiliza Marekani, na Myahudi ndiye aliyesema kisasi lazima kitalipwa, iwe iwavyo, lazima nitalipa kisasi. Ndio pale sasa ambapo huyu Marekani akaenda kuwaomba Waajemi kuwa huyu bwana akilipa kisasi nyinyi msirudishe, kwa maana hii sasa, kwa maana kuwa sasa si huyu Myahudi amefanya hivyo. Kwa hiyo Marekani alichokuwa nawaambia sasa, kwa maana kuwa baada ya hili, maana bado tunasikilizia taarifa za Irani atasema nini, lakini wao Irani walisema ni tit for tat kabla huyu Myahudi hajavamia. Lakini Marekani alimuomba Mwajemi kuwa huyu bwana Myahudi akikupiga, tunaomba usilipize kisasi, kwa sababu anajua muziki utakaokuwepo. Nitakuja nikuelezee vizuri zaidi baadaye, wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu Kim Jong Un anahusika pakubwa sana kwenye hivi vita. Putin anahusika pakubwa sana kwenye hii ya Irani hii na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Richards wanasema Marekani hajahusika, ila alikuwa na taarifa kuwa Israeli itashambulia Marekani, lakini yeye kuhusika, Marekani hajahusika. Na TV ya Irani inasema muda mfupi usiku drones 3 ziligunduliwa kwenye anga la Irani huko Isfahan, kwa sababu ndiko ambako kumetokea huku. Anasema ziligunduliwa, yani waligundua kuna drones zinakuja. Kwa hiyo anasema na mifumo ya ulinzi ya Irani ikajiwasha na kuziharibu, na maana yake ikajiactivate mifumo ya ulinzi ya Irani na kuziharibu. Na hali huko ni kawaida, yani iko nomo kabisa, na hakukuwa na mlipuko wa ardhini, kwa sababu tukumbuke hii ni taarifa ambayo taarifa kutokea kwenye TV ya Irani ndio wameripoti taarifa. Kwa hiyo ndio na mimi nakupa hii taarifa kwa sababu ya kile ambacho kimekuwa kiko namna hiyo, na watu wengi wanakuwa na wasiwasi kuwa yawezekana labda mambo yametokea, lakini tu hawaripoti kuondoa tension ya watu wasije wakapata ile tension. Lakini ndivyo hivyo ilivyo, ndio taarifa ilivyo, kwa sababu sio vyombo vya magharibi, sio Irani wenyewe wanaosema kama kuna madhara yameweza kutokea. Sasa tukumbuke kuwa Natanz, inaitwa Natanz Nuke Site. Haya ni makao makuu ya utajiri wa uranium, ya programu ya uranium ya Iran, yapo kwenye huu mji wa Isfahan hapo, yapo Iran. Na unakumbuka hii yote inatokana na kuwa juzi hapa huyu Mwajemi aliamua kuivamia Israeli kwa makombora ambayo makombora haya yanaaminika kuwa yalipanguliwa kwa 99% haya makombora, lakini na zile drones pia. Lakini kifupi ni kuwa kweli makombora yalipanguliwa yote na drones zote zilipanguliwa. Ndio maana Mwajemi akaona okay, kumbe haya makombora yaweka pembeni na hizi drones weka pembeni, lakini hypersonic ziliingia. Ndio maana unaambiwa kambi 4 za Myahudi zilipigwa kwa sababu hypersonic iliingia, yalitumwa makombora 7 pale ya hypersonic, haya yaliingia haya. Kwa hiyo hii iko namna hiyo. Lakini baada ya hilo tukio ndio huyu sasa Myahudi yeye katika juhudi zake amesema analipa kisasi, kisasi ambacho ndicho anacholipa kwa namna hiyo. Kwa hiyo hizo ndizo taarifa ndugu zanguni zilizopo, ni kuwa zile drones zote za Myahudi alizozipiga, hayo maelfu ya hizo drones yamepanguliwa na taifa la Israeli, I mean, la Wajemi, Iran. Maana hizi drones zimepigiwa kutokea Israeli, lakini pia na mashambulizi haya, mifumo ya ulinzi imejiactivate na kuweza kupangua. Asanteni sana, ninawashukuru. Asante.